Yes, hello guys. Thank you so much for tuning in into True KTV Official. Hope you're doing fine. Hope you're doing better than yesterday because tunaombanga Mungu by the way tuishi better than the way we are. Hakuna mtu anasemanga ati, oh God, I pray to go back from where I came from. No, tunaombanga Mungu tuendelee tukisonga mbele. So guys, today I'm receiving someone, but before that, let me introduce to you Afande Mary is here. Msishangae ni kwa nini tumevalia madera.
Madera tumekuwa Waarabu.
Tuko kwa nyumba. Mary, salimia watu. Najua amenimiss.
Hi guys. Naona venye walikuwa tunangojea jana yote sasa na ukondi na umekuwa hospitali na una glow.
Na sikondi, si ndio? In fact hata nameremeta zaidi.
Tell them siri ni nini ya kuglow.
Ni Mungu.
So I hope mko salama. As you can see, sisi tuko home tu, whereby tumeamua sasa tukae tu watu wa nyumbani as we continue tunapona.
Tumesaidiana hapa tukapanguza panguza.
Yes, lakini si walisema usiname kwanza mpaka upone.
Sinatumia, si nimetumia, asiwadanganye, nimepanguza. Nimetumia mop.
Amepanguza lakini nikamwambia no, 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 no.
Lakini nimetumia mop.
But she's doing quite okay. I'm happy to see her. She's happy.
Tunatembea, Mary ananitembeza. Tumetoka leo huko kwa soko kidogo tumeng'ang'ana. Baada ya kutembea inasaidia, nafika hapo kama nimesikia change ya.
Unasikia at least.
Daktari bedha alisema nisikae chini, nikuwe na move move.
Huwa una movements by the zinasaidia.
Hiyo part isikae, hiyo part unajua isikae stagnant. The more itakaa stagnant, nitakaanga hivyo.
Itazoea hivyo.
Inafaa izoee ku nao kufanya ya, lakini vitu mzito mzito ndio nimeambiwa nisiinue.
Some movements.
Si ati siwezi inua, but heavy things, heavy, not heavy things.
Anaweza inua lakini not heavy. True.
Yes. Yani vitu za kustruggle. Leo unaweza inua mpaka unasikia kwa tumbo. Hiyo ndio hapana, but
Hapana. Tunataka ile kani kikombe ya maji tu.
Ka 5 liter.
Ka 5 liter sawa.
Hata 5 liter zinasaidia, nafanya mazoezi ya kuinuka hii, ya kuinama, kuinuka.
Ah, lakini sio sana. Ngoja kwanza upone vizuri.
Kuinama, kuinuka.
Ngoja tu upone kwanza.
Si kama sasa naoga mwenyewe.
Ni sawa, si unajua ni shawa lakini. But she's doing quite okay. Me, I really thank God. So, tuko tu manyumbani tu. Tunafanya 1 2 1 2.
Tunangoja tupone turudi mission, si ndio?
Jamani, hata nitakumiss hiyo mission lakini ni sawa tu.
Ah, tutapona haraka. Tutapona haraka. Kama nini the last CS nilifanya, I only stayed for 4 days. Unaona?
Na ukatembea.
Nikienda clinic ya 2 weeks, unajua inakuanga ukishafanywa CS after 2 weeks unarudi clinic. So nikienda clinic ya 2 weeks niliambiwa sitembei sana because that time unajua mother in law alikuwa hapa ananiambia, wewe unaendaenda wapi? Tulia.
Unatembea na mother-in-laws venye wanakuanga caring.
Na saa hizo daktari sasa ulikuwa unashindwa utasikiza nani? Daktari amesema tembea, mother in law anasema kaa kwa nyumba, umezaa kaa.
Mother-in-law anakuambia hapana. Sasa unashindwa ni gani?
Sasa unashindwa. Sasa mimi nikafuata mother in law. Kurudi after 2 weeks, naambiwa your blood imeclot kwa that area. Sasa unaona ilibidi nipatiwe madawa za kunini sasa, na nikaambiwa enda na utembee.
Za kuidilute.
So by the way, siku hizi dawa ya CS ni kutembea. Na you make sure unatembea ukiwa straight.
Si
Hautaona nini, hauta feel kama si hivi kama umeinama, unatembea straight.
natembea hivi. Ndio hiyo kidonda at least isho. Unajua mimi sijaifanyiwa hizo.
Yeah.
Sasa siwezi jua.
Yeah, alafu pia unafanya mazoezi ya kuinama, kuinuka, kuinama, kuinuka.
Ni kweli.
Yeah, and we will be good. Yeah, so today we have a guest.
Tuko na mgeni. Juu venye tumetengeneza huku leo.
Guest. Ame tupanguze, tupanguze, tupanguze.
Kila mahali.
Watoto walikuwa wameenda kutembea, tukasema acha waende watembee, si tupanguze because we are receiving a guest.
Fanya 1 2.
But unfortunately, I don't know what we are going to offer, but Teacher alikuwa ameniambia akirudi mapema atakuja na kitu ya kukula.
Hata kama kitu. Watakunywa, watakula tu yenye itakuwa. Hata kama ni maji tu ni sawa watakunywa.
Tuweke strong tea.
Juu sasa hiyo ndio iko.
Hiyo ndo iko, si ndio? Tufanya aje? Yeah, so we are receiving guests today and sitawaambia ni nani. Wewe watch video uone ni nani.
Wangoje tu.
Watch video uone ni nani.
Wacha wangoje. Juu ukiwaambia ni nani, they will be that kumbe ni mtu fulani.
Ndio. Siwaambii, ngojeni muone, si ndio?
Wacha wangoje.
So siwatengenezee ka koko iko.
Wacha mimi nishughulike hapa. Iko. Koko at least iko juu ya watoto pia.
Hiyo inaweza kuwa sawa. Yeah, sawa, dada, acha mimi nipumzike hapo kwa kiti tukiwangoja.
Enda na hii kwanza nikitengeneza.
Haya. Haya. Sukari imeisha, hata nikai ndo wamefika. Hakuna sukari. We?
Hakuna sukari, imagine.
Watakuja tu hivyo. Sasa ndio hao wamefika. Hey! Ah, mom. How are you?
Hey, I'm good.
Nimekumiss.
Hey, mimi pia haki.
Hey, hizi kazi. Miriam, mambo.
Oh.
Hai, karibu.
Poa sana. Wacha tu nikusalimie.
Karibu, karibu. Hii inaweza shika. Hey, karibu. Mary, kuja saidiane hapa.
Yes.
Ah, hii si nzito.
Ai, kumbe ni mama alikuwa anakuja.
Nimewamiss.
Ako mgonjwa wapi?
Karibu.
Karibu.
Ama angushe vitu.
Ati? Acha nichukue hizi kwanza.
Mary, chukua mbio mbio.
Karibu.
Sasa Miriam.
Poa sana.
Acha nibebe hizi.
Shika hizi. Karibuni, karibu.
Asante sana.
Asante.
Mimi mjai kuja kwangu. Na kuonanga tu kwa TV.
Hey,
Na kuonanga tu kwa TV.
haya. This is my first time.
Karibu.
Asante sana.
Huku ndo sisi tunakaa. Mama, karibu sana huku.
Yes.
Tunaingia kama tunasetiwa mic.
Asante sana.
Huku?
Kama kawaida.
Huku kama kawaida.
Aki mna glow siku hizi.
Tuna grow.
Ndio.
Aki ona Miriam.
Mnakula nini hata
Miriam ako karibu.
Guy.
Si hata mimi nipewe neema ya kupasuka.
Tumepewa already.
Ona mama venye ana glow.
Guy kweli.
Kai, hata uzeeki. Uko tu ule ule.
Kwani anazeeka akienda wapi?
Ni Mungu. Nenda wapi?
Kwa Yesu kuna raha, si ndio?
Kuna raha kabisa.
Mama alisema kwa Yesu kuna raha.
Kwa
Ukikuwa kwa Yesu,
Kuna raha, ndio?
Yesu kuna raha.
hata ukikuwa na shida aje itaonekana.
Kwa Yesu kuna raha.
Kwa Yesu haitaonekana.
Let me prepare you something at least.
At least wasafishe mdomo.
Okay, thank you. Asante kwa kuangalia Bella.
Ndio. Aki karibu sana.
Unajua sasa mimi nikaambiwa nimegojeka. Mimi na mimi niko na kwenda huku na huku na huku.
Unajua pia mama nilisikia mimi nikiwa hospitali pia mamako pia zilikutana.
Mama naye alikuwa hospital. Zikakutana hivi. Sasa watu walikuwa wananipigia, nimeombea Bella na naambia hata niko hospitali mamangu ako, oh, pole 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 pole.
Ako theater pia.
So vile nimetoka Nakuru juzi, nikasema hapana. Lazima nikuje nikuangalie.
Hapa lazima hata usiku unasema ukikuja.
Lakini si nimeshukuru Mungu aki nimekuta huko kwa kitanda. Nilikuwa naomba Mungu.
Ai, hiyo iko ya kukua kwa kitanda. No, si miguu imekatika.
Unajua nilikuwa naambia ati amepewa sumu. Si ukimbie.
Lakini ni neema ya Mungu.
Lakini tumewaombea.
Ai, ni neema. Sasa mama kwa aje?
Mama ako sawa, alitoka theater, bado anaendelea kutibiwa mguu na therapist sasa ndiye ako na yeye. At least aweze kukanyanga, ako na uchungu sana kukanyanga, lakini atasimama, tuko na imani.
Atasimama. Amen, atasimama.
Yeah.
Si tuko poa. Ni kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu.
Lazima kung'ang'ane.
Hii lazima, lazima.
Sasa tukikaa hivyo.
Haki, haki.
Lazima shughuli hapa na pale.
Lakini lazima.
Katika hiyo shughuli kuna maajali. Ni ajali tu ilitokea tu. Kwa mission ndio.
Aki mimi nilikuwa nasikia vibaya nikiwa nakula, nasema guy, sasa Bella ni mgonjwa, huyu naye ni mama, sasa nitafanya nini?
Saa zingine hata vitu zingine ni spirituals.
Mimi hata si hiyo si kitu ya nini.
Si kitu ya kawaida.
Yeah, si kitu si hiyo ni attack.
Hapana, those are attacks.
Lakini zimeshindwa.
Lakini zimeshindwa kwa jina la Yesu. Na hazina nguvu.
Kama tungekuwa tunamtumainia Yesu, maybe hata hiyo sumu ingeniua.
Aki. Unajua sasa vile Jay ameingia kwa kazi ya Mungu, nafikiria shetani anafurahia. We.
Attacks kila mahali.
Zinakujanga mpaka unasema ho, zinakuja tu.
Kuna saa nilisikia akisema ati kama hii ndio kuingia kwa Mungu. Alisema wacha ikae.
Lazima ang'ang'ane.
Kamwambia hapana.
Kuna siku aliniambia na hiyo pastor ndio inakuanga. Mwambia na bado. Kijana endelea.
Wacha ikae.
Avumilie.
Nirudi penye nilikuwa. Akisikia na nini anaenda anaombewa inaisha.
Hapana, sasa kung'ang'ana, hakuna kubackslide.
Ni anasema hiyo mzigo ni mzito.
Hakuna kurudi nyuma.
Si mchezo.
Inakuanga mzito. Unaona
Na hata unajua mbeba mzigo wa watu wengi.
huyu anakuambia,
Sijui kama mama pia unapigiwangwa saa 8 usiku unaambiwa, "Aki mama niko na hii shida niombee."
niombee, nifanyie nini?
Aki karibuni sijui.
Hivyo.
Huko hakuna meza?
Bas.
Ilivunjwa. Nani ni watu watoto walivunja.
Vunjika.
Aki Miriam wewe.
Ekelea tu hapo kwa nini?
Ndio Ngai aki Miriam.
Nitakelea tu hapo.
Ni watoto, unajua sasa nyumba ya
Mchukua tu na kikombe.
Unataka kuenda
watoto.
Nakwambia nataka kuni.
Mary. Hata kuna meza.
Nyumba ya watoto
Surely. Na unaona vijana venye huku ni wengi.
Thank you.
walivunja.
Aki tu vijana.
Wanazivunja tu akizivunja. Acha nirudishe hii.
Wanavunja. Ndio hiyo hapo, si ati hakuna, ndio hiyo hapa lakini imevunjwa.
Yes.
Karibuni kwangu, tunaweza ombea chai.
Yeah.
Yesu Baba, katika jina la Yesu tumejileta mbele zako wakati kama huu mfalme. Kikombe tunakoenda kukinywa mfalme, amani kibariki. Na katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Amen, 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 amen.
Anasemanga mgeni njoo, mwenyeji apone.
Amen.
Mwenyeji apone.
Mwenyeji amepona sasa.
Yes. Haki nimefurahia kuwaona na Mary hapa.
Sisi tulikuwa tu hapa tumekaa tu wawili tumeboeka.
Sana.
Ilibidi nikuwe karibu sana juu dadangu ni mwache alafu itaenda aje, lakini unaona Mungu anafanya kazi yake.
Haki. Haki ni vizuri kuangaliana.
Kuna sana nimesikia ameenda huko kukutana na watu ati apate pesa.
Amefanya hiyo, kuna neema.
Lakini hata kukosa pesa ni kitu kingine mbaya sana.
Kai mbaya sana sana.
Lakini usitamani hivyo pesa.
Sikutamani pesa.
Sikutamani, unajua shida naye ikishakuja.
Lakini unajua hii kazi ya Mungu pia. Unajua saa zingine mimi haki tunatumiwanga kama example.
Aki itabidi mvumilie mkunywe tu hivyo juu aki kwetu
We.
Hiyo ndio iko.
hakuna kitu, hiyo ndio kitu yenye
Hii chai ni
Hiyo ndio.
iko.
moto sana, hata siwezi kunywa hivyo.
Nikuletee kitu ya kupoesha.
Unaweza nipoesha tu.
We Miriam, sawa. Lakini usijali.
Ama kikombe ya plastic.
Ama we ni ule wa plastic.
Ya kupoesha, hiyo ya kunini. We.
Eh.
Unajua saa zingine tunatumiwanga kama example.
Mm.
Tunaambiwa tu unatumikia Mungu na unashangaa
Mm. Haki, haki. Lakini vizuri kumtumainia Mungu na kumtumikia Mungu.
lakini saa zingine Mungu. Situation kama hizi, unaona kama sasa situation kama unaweza ambiwa tunatumikia Mungu na pesa, lakini kuna utajiri ndani ya health kuliko pesa.
Mm. Kuna pesa, unajua amani ya mm, mm, ya mm, mm,
Ukiwa na health mzuri na amani, hiyo ni utajiri sana kuliko uko na pesa mnapigana, hizo pesa zote zinaenda hospitali nini, unajaribu kutafuta happiness na hiyo pesa, lakini uko mzima, hiyo ni utajiri sana.
mm, haionekani. Mm. Hiyo ni utajiri ya ajabu.
Ile wakati utafika hosi mami hivi, unaona mtu ndio huyo amepitishwa, amefunikwa.
Mm, mm.
Wewe anapita hapo kando yako, amefunikwa, ndio utajua uhai ni
Kai. Mm.
Kitu ya
utajiri.
Uhai ni utajiri.
maana sana.
Lakini usiwe entertain. Una entertaining watu huku?
Eh?
Eh.
Watu kina nani?
Yeah, eh. Pasa unasikia?
Kwani kwa entertain
Mm.
Eh.
Okay, ina depend ni kina nani.
watu waje sasa?
Juu huwezi tu entertain kila mtu.
Lakini Bera, acha nikuambie, hii nyumba unajua umekuwa ukiingiza watu wengi sana, na unajua unafaa at least yani uanze kukata tu pole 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 pole.
Watu wengi.
Sisemi wageni ni wabaya, lakini kuna watu wataweza kuja wengi, hata security yenyu, huwezi ukajua huyu ni nani, huyu ni nani.
Ni kweli.
So hapo uangalie.
Taangalia mimi nilikuwa mimi hata Mungu angenipatia uwezo ningehama.
Mm,
Nilikuwa
Angehama, hata tulikuwa tunaomba sana kama angepata tu, tungepata tu pesa.
mm.
Tungehama immediately because hapa kumekuwa na
nitoka hapa juu hii nyumba yake.
Unajua, imagine
ni kama maswara.
Mama umeomba kwa hii nyumba mara ngapi?
Unatoka hapa
mingi mingi mingi.
Umeomba mara ngapi? Hazihesabiki.
Hii.
Mimi hata naona shida ni maybe ni hii nyumba, maybe tutafute kwa mahali tu kwingine mbali.
pali penye hata sasa watu hawajui sana.
Haki Mungu atatenda.
Unaona?
Mungu atatenda.
Ningepata tu nyumba ingine hata ningefurahia juu sasa hata ni jana.
Mm.
Kiateka tu amekuwa tu hapa.
Hmm. Unakumbuka siku ile alikuja kutufurusha?
Alituleta.
Au sasa kama wewe tumefurushwa ukiwa na wewe mama, na sasa bado
Hey, Kai.
Mimi mwenyewe nilikuwa hapa.
mimi ndo natoka hivi hospitali nafika ndio huyo.
Ashagonga mlango.
Kai.
Na alikuwa jana
Hataki.
Walikuja kufurusha tena.
alikuwa vibaya. Wacha hata jana. Juzi yake ndio tuamkie jana alitupata tena.
Mm.
Sasa hiyo J hayuko, ni sisi tu na kina Mofa.
We, we, we.
Tukajaribu,
Alisikia na vile anakuanga mkali.
tulipigia tu J kwanza.
Mtu namuogopa.
Ndo nabaki najiuliza by the way vitu zingine za kwa spiritual juu mimi kutoka nikae Nairobi sijaifanyiwa hivyo na kama venye nimekaa kwa hii nyumba.
Kwa hiyo hii nyumba iko na maneno.
Lakini mambo ingine inakuanga tu ya maombi.
Eh,
Juu unatoka from this unaelekea ingine, unatoka hii unashindwa.
aki, lakini wewe nikuulize, umevunja madhabahu
Kwa nyumba ama kwa
kwa nyumba yenyu?
Ile ilikuwa ya kuvunja ya
ile ilikuwa ya
Ile ilikuwa ya mtoto.
watoto.
watoto.
We, kumbe hii madhabahu pia inasaidianga.
Imagine kuna kama mnataka kuishi hapa, kukuja kufanya maombi, kutakazwe kila mahali na kutakuwa na amani.
Lakini si hata kutaka, mimi hata ningetaka juu pia unaona watu wengi wamejua na wengine si wazuri.
Mm. Mm.
Okay, wengine wazuri, wengine si wazuri.
We, wengine si wazuri.
Yaani maybe penye nitaenda next
Na pia hata tu unapata mtu anatumiwa huyo.
Mm.
ndio nivunje maybe madhabahu hapo sasa tuanze fresh na watu hawajui pale.
Haki, haki.
Kweli.
Unaona? Ndio sasa mimi nilikuwa nafikiria hivyo kama inaweza kuwa ni idea mzuri.
Mm. Hey, nyumba imekuwa na maswara.
Watu wengi wamefika hapa.
Hey.
Ni mama nakumbuka ukipigana na wakulungu.
Hey, haki.
Ile
Ah.
Mama alipigana vita mingi.
wakati yake jamani. Hizo vita naye zilikuwa ni kama zimetumwa.
Hey. Eh. We, si tumepitia
Nani kwa hii nyumba tu? Ni nini?
Ni nini Miriam?
Okay.
Pasa unaona kenye mimi naona?
Nini?
Nini tena?
Unaona nini?
Chai inakaa maji, haina sukari.
Aki Miriam, ukijua mashida zenye tumekuwa tukipitia
Wacha tu.
Oh.
hapa. Hata ukiona nikikuofa hiyo yenye haina sukari, ambia tu Mungu asante.
Mary, kwani wewe una pesa ya kuwa support?
Miriam, unajua hali yenye tumekuwa na watoto.
Angalia hata vitu ziko ndani hata mtu.
Mungu wangu. Aki Mungu, unajua aki umaskini by then ni kitu mbaya. Na pia hali
Hapa sasa mimi sikukaribishangi hivi.
Ai, mimi ngai hata oye.
Hali imenifikisha kwa kona. Mama.
Lakini
Unajua hata watoto nimekuwa tu niking'ang'ana hapa na pale ndio tuweze kukula.
Kwani huna pesa ya kusupport Bella?
Jamani. Natoa wapi na sasa nimesimamishwa kazi.
Hata Merinda amerudi kazi tu last week na inaenda hivi.
Na tena mambo ikaenda tu hivi hivi, unaona?
Hata hatuko sure. Amerudi kazi last week na inaenda. Sasa hata mwezi ijaisha, ndio at least mwezi ingeisha apate kitu.
Hata hatujui. Ndio at least unaweza sema nitapata kitu ni support. Mambo imekuwa chakula hakuna, hata Bella
Pesa zote zimeenda hospitali. Tunafaa tukae ndani ya nyumba. Sasa nasema hata heri kulala hapa njaa kuliko kufukuziwa huko nje, mnatembea huko nje
Kuliko kufukuzwa na watoto nje. Imagine.
okay.
na mkule. Unajua sasa ukiwa hapo unaweza enda uambie jirani nisaidie unga
So utakunywa?
Nisaidie eh.
Mm?
nikoroge watoto uji.
Utakunywa?
Sasa nakunywa nini? Maji.
Ama chocolate haijatosha, kuna yenye imebakia?
Miriam, vumilia tu kwa hiyo. Eh, kuna anasema unajua ina sukari, so ndio maana.
Mi hata sitaki.
Sijali Miriam, next time nikikuja Mungu atanibariki na kuku hata na nyama.
Ukikuja next time nitakukaribisha vizuri sana.
Unajua huku tunakulanga nyama sisi. Kuku.
Sijaikaribisha mami hivi.
Miriam mpaka ameshangaa leo ni gani hizi?
Anashindwa leo kwa director wake.
Ni hali ndio venye iko akijamani.
Ama alikuwa anapiga mahesabu akisema, nenda kwa director anaenda kunywa juice kuku.
Unajua hujai kuja hapa, sasa umeshindwa kwa
Tamu tamu.
Sasa ninakaribishwa, mi nashangaa nakaribishwa na chai yenye.
director.
Aki Miriam, elewa tu ni hali imebadilika, lakini next time
Ni hali tu lakini naishanga.
Hebu nikunywe hiyo chai mimi sasa.
tunaomba Mungu atufungulie.
Ni hali. Najua hata mama unajikaza tu.
Ni venye haezi sema, lakini mam inabidi tu.
Hebu mimi nikunywe.
We, lakini mambo ijakuwa ikienda sawa.
Miriam, hata mtu usiananyamazanga. Sasa unakuta mtu ni mgonjwa akwa hey, when usa guy, hiyo ndio itoke.
Nimejaribu kunyamaza lakini ikabidi tu nimeitoa.
Hey.
Sasa mi naweza nyamazia mashida.
Aki sasa guy, hata utaanza kufanya nicheke juu. Umekuja kuona mgonjwa, umekuta hali yake.
Na sikatai.
Sasa ukipewa kachai si ujue ni situation ile iko.
Si ni Mary ananipikia kama madharau.
Aki si madharau na si kupenda, aki I'm sorry for that, lakini ni venye huku aki hali imekuwa duni.
Juu sasa huko unataka nikunywe hiyo chai, basi wewe ukunywe, kunywa.
Kai.
Kunywa, shika.
Miriam, haikuwa ati ya madharau aki.
Endelea Bella, nimekuja tu kukuona, wewe endelea.
Mi niko sawa. Tunashukuru Mungu by the way.
We Mary.
We,
Hata next week nitakuwa kwa barabara vizuri sana.
Miriam, pole aki.
Sasa Miriam.
Si ati niko nayo na nimekataa
Aki saa hii siku ile utakuja ukute
Hali ndio iko.
kutoa aki.
kuku, utarudisha.
Ile venye sahi haki hakuna.
Hakuna hata watoto tunapiga hesabu venye watoto.
Niambie. Siku ile utakuja hapa kwa Pastor J, utakule kuku, ukute kuku, utakula.
Nyama, ng'ombe, mbuzi.
Kama utakula hata hiyo chai ukunywe. Hivyo tu iko.
Ninakunywa na imani ya Mungu.
Kunywa, kunywa, kunywa. Si unaona hata mimi nakunywa.
Tunabarikisha pastor ashakuja atabarikisha hii nyumba, overflow itajaa hapa.
Najua eh. Wanasemanga mgeni njoo, mwenyeji apone.
Ndio next time ukikuja unapata chai mzuri yenye kachai kafupi.
Lakini si hata unafaa kuuza nini kwa kibanda hata angalau.
Sasa nitauza saa ngapi? Nitaangalia watoto saa ngapi? Nitaangalia Bella saa ngapi?
Najua yeye ndiye ako hapo kuniangalia. Akitoka sasa naye atanisaidia.
Unaona, masaa ya kibanda hakuna. Hata nikisema niende nianze kuuza mboga haiwezi.
Mimi mnashindwa. Mary anafanya nini?
Hii ni maisha gani?
Ni hali tu saa hii by the way.
Narudingi chini inapanda.
Inarudingi
Narudingi inaenda hivi na
Inaendanga hivyo sometimes kuna kuja hivyo, ni kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka.
na huwa tunakubali tu.
Kama vile especially Pastor J ameanza kazi ya Mungu, inakuanga tough.
sasa ni wakati wa
Tough.
Majaribu ni
Hata utaweza kulala njaa, mnafukuzwa kwa nyumba, unaona mateso, muonekane kama hata
Na tena unataka tena pasta. Ni mama venye ulianza huduma hukuona venye mimi hata nakumbukanga mpaka nasema kimamu wewe pia nawe.
oh, mimi masaibu.
lakini watu wako strong, imani za watu.
Mama aliacha magari.
Masaibu.
Mansionette. Mama huyu unamwona hivi aliacha mansionette, aliacha magari.
Hey, we.
Haki kazi ya Mungu. We.
Lakini kazi ya Mungu naye shetani akiamua kukupiga kiboko ama Mungu akujaribu tu, anataka kuona imani yako.
Lakini unajua inakuanga majaribu.
Imani yako.
Mungu anaweza amua kujaribu for 3 years hivi. Si ndio?
Hata 5 years
After hapo utakuwa
Unasonga.
unasherekea tu vigelegele.
unaambia watu nilikuwa nalala chini.
Yes.
Watu wanashindwa aje.
Nilikuwa nalala eh.
Na unaona mtu
Aje.
Mimi nikuja kuambia watu nilikuwa nafungiwa nyumba.
akikuangalia na haezi amini.
Niliwahi lala njaa. Kwa nyumba ya 2 bedroom hata.
Na unaona wakikuangalia wanaona ah, huyu mtu ako sawa kabisa, haezi jua ni nini.
Sasa mtu akiingia hapa hata wale watu wanatuangalia hapa.
Hata anaweza sema kana kwamba hakuna chakula.
Hawezi.
Ana hiyo nyumba hakuna ngo, ini chocolate.
Hawezi sema ni watu kina Bella wanakunywa ni chocolate yenye haina sukari. Actually ni hivyo nduvya tu.
Oh my God. Si hata wewe ungechukua hiyo, nilikuwa nimenunua kasukari.
Kuna kasukari hapo.
Kasukari. Si ulete basi.
Acha kama iko.
Hebu weka basi, wekea hata Miriam akunywe. Asikatae.
Miriam ananikasirikia ni nini hizi naleta.
Na hivi ndivyo unavaanga kwa director?
Jamani, tuko nyumbani.
Sasa hiyo mimi We, Miriam hawezi nyamazia kitu.
Miriam ameamua kunichambua.
Hadi alikuwa amekungojea.
Ni wa leo tu.
Mary anavaanga hivyo akiwa kwako.
Sasa unajua tuko kwa nyumba, sasa lazima unakuwa free, unatoa
Free, we uko free, tuongee tu kweli.
mimi si unatoa dera. Aki Miriam.
Sasa unacheka.
Free aje. Free aje na mimi naona Mary yako sawa.
Si yako sawa, amevaa dera.
Tuongee tu kweli, wewe uko free.
Si ati nimevaa kitu fupi.
Eh?
Eh.
Kukua free aje?
Utanyang'anywa bwana.
We?
Ah, na tena.
Aki Miriam.
Miriam amekaa bila kukuona.
Hafai kuvaa dera.
I think amekuja amekuona.
We?
Mtu anaenda pia alafu ananyang'anywa bwana, ujuangi? Eh.
We?
Wewe ukisema tu wewe free yako, yeye ako mission nyingine wewe hujui.
Ah, sawa nimesikia. Kiwa.
Sister yako hapa ameleta pilipili imewaka.
Ameamua kuweka
Katikati yote.
angojea hata tuende huko nyuma sengenye.
Ni hapa hapa.
Hapo hapo.
Aki Miriam jamani. Leo kweli umeamua.
Unaona mpaka unashikilia na mkono moja.
Unajua ni venye ni kubwa sasa.
Watu wakuja, unajua mimi naweza tukana kwa comment section na ninaongea ukweli. Achilia.
Ndio hiyo, ni venye ni kubwa sasa nifanye aje?
Aka.
Sina bidi tu.
Jia government ka.
Aki Miriam, leo ni kama ulikuwa umepanga tu unaenda kwa director ukipata Mary.
Mama ne.
Kumbe kulikuwa na askari na ungetupe.
Si venye mmekuja
Si ndio tumekuja nayo.
huku hakuja kuwa na kitu yoyote, there is
Jesus.
Iweka.
nothing here.
Amesha shiba. Mimi hata sikunywi sana.
Che.
We, mam, ni kama Miriam.
Miriam unasumbua. Leo ameamkia mguu ya left.
Uliamka wani umefikiriaje?
Ah, tuongeeni tu.
Usijali, lakini next time ukikuja utapata mambo
Mary sijali.
Utakula vizuri.
yakiwa sawa.
Hata utapata nimekuwekea nini hapo kwa meza, unajipakulia venye unataka.
Tutakuwa tumetayarisha vitu mzuri mzuri.
Shika.
Mary.
Mpe aeke.
Leo ni leo uko na mashida?
Leo ni nini? Leo ni nini jamani?
Kumekuja mwingine sasa.
Leo amesema leo ataanguka tu na Mary. Lakini ni sawa tu. Unajua sasa huwezi pingana pia.
Una understand?
Una understand. Lakini mama, hata wewe unaweza kuwa una understand hali venye iko ni venye
Mama anajua kikujanga huku na mwekeanga chakula vizuri.
Mimi najua. Hey, huku ni nini sikurangi? Guy, huku hakuna kitu sikurangi. Na nikikuta hali iko hivi, bado na ambia Mungu aingililie na Mungu ataingililia.
uko sahi.
Amen.
Juu Mungu ni Mungu na naona pastor vile anafanya kazi ya Mungu, so lazima ataingililia.
Amen.
Amina.
Hii ni tumajaribu tu, na Biblia inasema majaribu haina budi kukuja, lazima ikuje ione vile watu watasimama.
Ya kuja. Kweli.
So wakati inakuja najitia nguvu.
Yes.
Na umenifurahisha na life inasonga. Lakini wewe si ni mama bomba. Nakuita mwanamke bomba huyu.
Mwanamke bomba DCI.
Siwezi kaa chini sana. Tu nikae hapa tu wiki ishe.
Unaona sahi anafurahia mpaka namuuliza leo, ni kweli umekuwa hospitali ama tumekuanga hapa na wewe? Yaani furaha iko kwa hii nyumba mpaka nashindwa kama ni mgonjwa ama si mgonjwa.
Yake ni Mungu. Unajua ni Mungu.
Neema ya Bwana ikishuka huwezi kubishana naye.
Neema imeshuka. Na mtu anajua maombi. Unajua mtu anajua maombi hakuangi na hofu. Juu anajua kuna Mungu yule anamsaidia.
Kweli.
So better ujitie nguvu, hii situation itaondoka in Jesus name. Tunaamini Mungu mkubwa ambaye hutenda miujiza.
Amen.
Na hii ni kazi ya Mungu. Mungu atakuja na afanye jambo jipya na mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Sasa hii tunakunywa hii. Ai, siku ingine maziwa.
Maziwa kwanza yenye chai kafupi.
Yeah, yenye unakunywa tu kikombe nusu umetosheka.
Umetosheka.
Mnatosheka.
Una mambo mingi.
So lazima, na ndio unasikia Biblia inasema ni vizuri kushukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo.
Kila jambo kweli.
Lakini usi entertain wa mama huku.
Sawa.
Sasa hata mimi niingia hapo. Miriam mmetuingililia sana.
Si hata huu ni mama.
Sasa kama Mary hangekuwa hapa, Bera angesaidiwa na nani? Mofa atamsaidia?
Junior haezi hata msonge.
Baba hawezi nisaidia.
Junior atamsaidia?
Na Jane huyo anaendaenda.
Sira Je, sasa hata ni huyu hatawezi aguziki.
Hata kama ni msichana wa kazi haezi msaidia pia juu ya watoto.
Msichana wa kazi ataangalia watoto. Hapa kuna watoto wangapi?
Saa ngapi?
Kuna David, kuna Darius, kuna Lucky, kuna Jaden.
Darius.
Watu wanne.
Imagine.
Watoto wanne na ni ngumu.
So inakuwa ngumu, inabidi sasa mimi mwenyewe nikae hapa.
So lazima Mary akae hapa angalie na mambo.
Kama ni kutoka toke tu kidogo tu na arudi.
Alafu
Asikae.
Kama unaona
anakuja, si ndio?
Naelewa.
hospitali venye nilitoka tu kidogo mambo ikawa, so lazima nikuwe karibu.
Umeelewa? Tena hata Mary si msichana mbaya. Mary nimemjua.
I think ni first time kuonana naye.
Oh, we ni first time.
Ni kweli ndio tumepatana mara ya kwanza.
Lakini mimi Mary tumeonana. Mary tunajuana. Mary tumechapa kazi kwa mkurunga na majambazi kwa msitu.
Tulivuruga wakulungwa wote tukichoma huko kwa msitu.
Imagine.
Hawakuamini.
Hakuamini. So namjua. Ndio ninacheka lakini naye ni vizuri kutetea sister yako.
Ana
Asirukishwe bwana.
Lakini hata je unaweza jaribu kweli?
Na wanani hata ni wanani?
Huwezi.
Unaona hata anajiita J ama ni Pastor J.
Wawi.
Anaitwa Pastor J, si J.
Jamani shua. Miriam.
Miriam jamani.
Leo ni kama ulikuwa umeamua tu mwenye anapata pale ndio anaenda kukabiliana na yeye.
Nail on the head.
Ai. Mpaka imeingia mpaka utosi ndani.
Anatetea si
Tumange tu tukisonga.
lazima weke jina Pastor J.
Oh, Pastor J.
Yeah, yeah.
Pole basi Pastor J. Si mtu mwenye unaweza tu endea mkono moja aende. Pia siwezi fikiria hiyo ni dada yangu, so that's just like my in-law. So siwezi jaribu kufanya kitu kama hiyo.
It is true.
Yeah.
Sikuwa na wasiwasi Miriam. Pia unakaribishwa, unaweza kuja pia ukinitembelea. Si lazima uambie mama.
Anytime.
Ukifika huko uambie mama nilikuwa nimeenda kutembelea, hata ataweza kuuliza.
Unakuja tu.
Si ndio mama? Kama ni 1 hour, si lazima umalize siku mzima, 2 hours.
Okay, yeah.
Then unarudi.
Na alafu narudi.
Na siku inasonga.
Juu pia naelewa pia mom missions lazima kwa hapa, kwa hapa, kwa pia anahitaji mtu wa mkono wa karibu.
Up and down.
Na pia mama, naona ulibarikiwa na mtoto mzuri.
It is true. Sana. Huyu alikuwa gaidi. Lakini Mungu akambadilisha.
Lakini naelewa bado maybe hiyo ukweli, unajua magaidi wanakwambianga ukweli ngumu.
Yeah.
Sasa bado hiyo haijamtoka.
Wanatakanga ujue.
Haijamtoka so bado. Ataendelea tu kukaa hivi ajifunze akuwa anajua, mahali kama hii sifai kusema, inafaa ningojee Bella kando nimwambie. Saa hii bado.
Anaenda akilana.
Anaiongelea kwanza, anaiongelea kwa kamera.
Aki.
Jamani, hadi mtu anaweza sema
Huyu unaweza muudhi tu mbele atakwambia, umeniudhi wewe saa hii umeniudhi.
Ameniudhi.
Haezi ngojea kesho.
Angojei kesho.
Si tunabaki tunangoja ngojea kwanza.
Hapo hapo.
Sisi tunangojea ati acha ningojee atoke kwa watu nimwambilie.
Lakini naendelea kumtrain, kumtrain, kumtrain.
Atakuwa sawa. Nimeona atakuwa tu atashika laini.
Atakuwa sana, akiwa sana ni mwinjilisti mzuri sana.
Na sasa atashika kabisa injili.
Kuna tembea Pastor Nancy na Evangelist Miriam wameenda mission Uganda, wanarudi after 1 week.
Imagine.
Wanakabiliana na mapepo huko nje, wanarudi wakiwa washindi.
Aki, aki.
Ndio.
Yeah. Hii, kwa hivyo Bella sasa hauko mbaya sana.
Asiko vibaya ma'am, siwezi kudanganya.
Lakini nimefurahia. Nilikuwa na stress. Sana. Watu wananiambia, enda kwa Bella, enda kwa Bella, enda kwa Bella.
Pia hata nitawasindikiza tu mpaka penye mtaenda.
Simu. Ah, thank you.
Nisindikize vizuri nikitembea.
Lakini nilikuwa naomba, lakini nikienda Mungu, nisikute Bella yako kwa kitanda. Aki vile umetufungulia hapa.
Mungu ni wa ajabu.
Ukasema ai
Aki nimesikia vizuri.
Utafurahia sana.
Nimesikia vizuri sana, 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 sana. Sana, sana. Kwa hivyo Mungu ni mwema kila wakati.
kila wakati.
Hii tumeshukuru Mungu kwa wema wake.
Karibu mama.
Hebu pona uanze job.
Arudi kwa streets huko.
Arudi kwa
Ntarudi na bodyguard.
Watu wana miss sana.
Sasa atarudi na bodyguard.
na board.
Sahii hata tembea peke yake.
Oh, utapewa bodyguard. Umepewa?
Hata Mary anaweza kuwa bodyguard.
Niko hapa.
Aya, Mary unajua ukifanya
Unaangalia.
Wewe, leta ujinga ukule risasi.
Na venye watu tunawahangaisha huku nje. Tumeamua kuhangaisha kabisa. Tutaki mchezo yao.
leta ujinga uone.
Ukule risasi.
Mary ni Mary si mchache.
Kwa street tutarudi. Kama Mungu alisema hiyo ndo kazi na tutapitia hapo kwa moto tukileta watu kwa mwanga, tunakubali. Juu kama mama sasa, kama je angeacha hii kazi kitambo, angewahi kukuja kupatana na wewe, kujua penye ulikuwa.
Imagine kungekuwa kubaya.
Unaona?
Labda tungekufa watoto wakufa. Hiyo kitu hata
Hii kazi ya Jay inaudhi tu wale watu wabaya. Lakini wale watu wazuri wanashukuru.
na wazuri wanashukuru Mungu
Wanashukuru
Wanasema
sana.
by the way.
kama si Jay singe.
Mi hata nasemanga, mi hata watu wakinipigia simu naambia haki kama CJ, na wananiambia mtoto wako anafanya kazi mzuri, namwambia ni Mungu.
Isingefika hapa.
You know, kwa sababu Ametoa watu wengi sana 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 mbali. Yeah.
Kwa utumwa.
Kwa utumwa wake Mungu ni mwaminifu.
Amen.